Ndio, karibu.
Mi nikawa nasema kuwa maswali hayo ya kusema hizo imani si zime, yani sema ile mila yetu ile inatafsiriwa kama ni uchawi sasa, mila za Mwafrika. Kwa hilo sijui nalizungumziaje Grandmaster.
Mila ya Mwafrika inaonekana ni uchawi kwa sababu mpango mkubwa ni kukuondoa kwenye nguvu yako. Kwa hiyo ili mtu alete bidhaa nzuri, alete bidhaa sehemu nyingine, ili akubalike, maana yake lazima iseme bidhaa yako haifai, ili bidhaa yake iweze kukubalika. Kwa hiyo cha kwako hakifai, cha kwao kinafaa. Sasa ni hesabu ndogo sana hii ambayo unaweza kuitumia. Watu wameleta biashara zao, wanataka kuuzia Afrika. Unafikiri watasema ya kwako ni nzuri? Kwa hiyo ya kwako ni mbaya, ili walete tamaduni zao, ili walete imani zao, ni lazima imani yako ionekane ni imani ya mambo ya uchawi. Na uchawi, watu wanatafsiri neno uchawi kwa lugha kubwa sana. Vijana wengi sana kwenye mitandao wameshatafsiri neno uchawi. Kwa hiyo hilo ni neno la kukuondoa wewe kwenye uasili wa nguvu yako, ujidharau. Ndio maana hata filamu zenu hizi mnaona Mungu ni mweupe, shetani ni mweusi. Maana yake wewe you are the beast. Sawa sawa.
Yeah. Na napenda niongezee hapo kitu kingine huwa kinanishangaza sana, kwa sababu kuna baadhi ya maandiko yao ambayo mimi naweza nikasema kwamba yaliletwa, yanasema kwamba yani yanauzungumzia utajiri kama laana fulani ambayo ukiwa tajiri ni vigumu kwenda mbinguni. Labda hilo unaweza ukalizungumzia katika nyanja hii.
Bado tunarudi pale pale. Bado tunarudi pale pale. Wewe hutakiwi kuwa tajiri. Wewe unatakiwa kuwa masikini.
Baki mtumwa.
Ukiwa tajiri huwezi kutawaliwa. Ukiwa na nguvu, maana yake utajiri ni nguvu. Na ndio maana wameua hata hizi mila zetu kwamba ni wachawi hao wanaolala na nyoka, ni wachawi hao wanaotembea usiku, ni wachawi hao ambao wanatafuta pesa za majini, ni wachawi hao, ili ile nguvu yako isitumike, uendelee kuwa masikini, wachangie wao. Na ndio maana wajinga wengi wanakusanyika kumfanya mmoja awe tajiri. Wajinga wengi wanakusanyika wakisikia kuna mmoja anatoa miujiza, badala wengi wakusanyike wajitengeneze miujiza, wanakwenda kumchangia mmoja, wanasema tunamchangia Mungu. Na Mungu tunamchangia kwa Tigo Pesa na M-Pesa. Mungu ana simu ya Tigo Pesa na M-Pesa. Kwa hiyo wajinga wengi ndio wanaomfanya mmoja aingie kwenye mafanikio. Kwa hiyo huu ni mfumo, ni formula.
Pia hapo hapo, maana of course mimi ni mtoto mdogo, ndio maana nimekuja hapa kwako ili nipate maarifa. Hizo sadaka zile labda kwenye imani fulani wao wanazitoa, huwa zinapelekwa wapi? Labda huwa zinamfikia kweli Mungu?
Mungu ushawahi kuona ananyosha mkono anachukua hela? Wewe Mungu huyu ambaye kaumba kila kitu kwenye hii dunia ana shida na hela? Ana shida na karatasi? Huyo Mungu ambaye anasema Mungu ana shida, ana shida. Mungu huyu ana shida gani? Ni mifumo ya watu wachache waliokosa maarifa. Hata kitabu chao, hata baadhi ya vitabu imesema watu wangu wanapotea na kuangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6, my people are perish for the lack of knowledge. Uzuri mimi nimesoma kila sehemu. Nimesoma lugha 12, lakini nitaitumia tu lugha yangu. Sasa kama una mpango wa kutoa sadaka, nenda tafuta sehemu ya mapori. Unaweza ukamwaga chakula hata ndege wakala, utabarikiwa. Tafuta watoto yatima wasiojiweza, chukua chakula mpe hata mbwa na paka. Hiyo ndio sadaka sahihi. Nenda kamwage chakula hata baharini. Na ndio maana matambiko yetu ya zamani, wale wazee wa zamani, zile mvua zilizokuwa zinanyesha zamani, wanasema wanaenda kutambika mizimu kule milimani, walikuwa wanapeleka mazao, wanapeleka wanyama, wanatoa sadaka. Sasa hivi ukifanya hivyo unaonekana mchawi.
Lakini hapo master,
Sasa nataka nikuulize swali moja. Nataka nikuulize swali moja. Japo sihitaji sana niwe na kipindi cha maswali mengi. Mungu ni nani?
Mungu nitaliongea kwa tafasiri mbalimbali kulingana na mifumo ambao mimi nimekuzwa kabla sijawa na hii elimu ambayo unanipatia wewe.
Anza tafasiri sasa.
Tafasiri ya Mungu inaonekana ni kiumbe fulani ambaye kaka juu, ambaye yeye ndo aliumba mchana, ambaye yeye ndo akaumba usiku, ambaye yeye ndo akaumba kila kitu. Lakini nitakuuliza swali juu ya swali, kwa sababu umeniuliza swali na mimi nitakuuliza swali. Je, huyu aliyeumba kila kitu kabla ya kuumbwa yeye alikuwa wapi?
Nataka nikujibu kwa maandiko kama walivyosema imeandikwa, maana wakisema imeandikwa watasema hapo mwanzo kulikuwa na neno,
Yes.
naye neno alikuwako. Sasa neno alikuwa wapi?
Yes.
Sasa ukitafasiri vizuri unaona kumbe hapo mwanzo kulikuwa na neno. Maana yake neno kwenye uungu, kwenye uungu neno, maana ya neno ni hewa, ina represent nini? Nafikiri unazifahamu sheria tano za ulimwengu.
Ndio.
Sheria hizi tano zinaanza na hewa, maji, moto,
Ardhi.
ardhi. Sasa hivi vyote kwenye sheria za ulimwengu, sheria hizi tano za ulimwengu zinasimama kuwa kitu kimoja? Hazisimami kuwa kitu kimoja, zimegawanyika. Ndio maana ya sisi walimwengu tunasema Mungu ni ulimwengu. Ulimwengu uliojitengeneza, haujakaa. Wengine wanasema kuna kitu kinakaa pale katikati, kuna kile cha katikati ndio kinatengeneza mifumo yote. Lakini sisi tunaamini ulimwengu ndio mama, ulimwengu ndio Mungu, kwa sababu umegawanya hichi, umegawanya kile. Mwache hadithi za kwamba mbona tukifa tunarudi kwa nani? Unarudi kwa nani ukifa? Nataka nikuulize, ukifa unarudi na ndege akifa? Si binadamu kwamba tu mwache huyo akifa wala unarudi kwa nani? Majani yakifa, maua yakifa, maji yakikauka, hivi vyote vinatokana na nature. Sasa katika jambo la pili ambalo tunakwenda kuzielezea zile sheria tano za ulimwengu. Je, unazifahamu sheria tano za ulimwengu? Unazijua sheria 12 za mafanikio?